Kwa majina naitwa Khikasy Digna, ni optometria au mtaalamu wa macho katika Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, nikifanya kitengo cha macho. Leo tuko hapa shule ya msingi primary ya Azimio. Tumekuja kuzungumza na wanafunzi juu ya afya ya macho kama ambavyo tunafahamu kwamba tuna wiki au tunaelekea kilele cha siku ya uoni duniani. Sasa hospitali ikishirikiana na Wizara ya Afya imetembelea baadhi ya ofisi na maeneo ya kazi na shule kwa ajili ya kutoa elimu inayoendana na kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwamba penda macho yako ukiwa kazini. Sasa kwa wanafunzi pia hatujawaacha nyuma, tumekuja kuona namna gani wanapokuwa shuleni waweze kupenda macho yao au kuyatunza macho yao. Kwa kawaida ili kitu unachokipenda huwa unakitunza na kukilinda. Sasa tumekuwa tunapata changamoto kubwa kwa ajili ya macho. Watoto wanakuja wameumia kutokana na michezo, lakini watoto wanakuja wakati mwingine wanapata allergy kwa ajili ya mazingira yamkini ya nyumbani, lakini ya shule. Sasa ni ngumu sana kutembelea nyumba moja moja kuongea na watoto kwenye familia, lakini eneo kama hili, eneo la shule, ni rahisi tunawapata watoto na tuzungumza nao. Na tumezungumza nao juu ya afya ya macho, lakini wanavyokuwa shuleni na majumbani wafanyeje sasa kuweza kupenda macho yao na kuyalinda. Tumewafundisha mambo makuu matatu kwa ajili ya afya ya jicho lao. Swala la kwanza ni lishe, yani mlo. Kama tunavyofahamu watoto wetu wengi hawapendi mboga za majani, hawapendi matunda. Mara nyingi wanakula vyakula hivi tunaita junk food kama chips ndio wanapendelea sana. Kitu ambacho tumeona hicho hakitusaidii sana kwenye afya ya jicho letu. Kwa hiyo tumewahamasisha ulaji mzuri, na hata kama ni dada, ni mama, ni baba anampa chakula, lakini amkumbushe yale makundi yote ya chakula ambayo mtoto anatakiwa aweze kuyala. Lakini zaidi ya chakula tumezungumzia pia, tunafahamu watoto wanavyokuwa shuleni wanakuwa na michezo mingi. Kwa hiyo tumezungumzia michezo hatarishi kwao na tukaweza kuwaasa wacheze michezo gani na michezo gani wasicheze. Tumeona watoto wengi wanaoletwa hospitali wanapata ajali za macho, wamechomana na vitu vyenye ncha kali kama kalamu, penseli, bikari. Kwa hiyo tumewaelekeza namna gani sasa waweze kufanya ili kulinda macho yao wanavyokuwa kwenye playground, uwanja wao wa michezo. Lakini zaidi ya kucheza tumezungumzia jambo la tatu ambalo ni limehusisha sana swala zima la usafi, usafi binafsi. Usafi, kwa nini tunazungumzia? Unaweza ukauliza kwa nini tunazungumzia usafi kwenye macho? Usafi kwenye macho kwa sababu watoto wanaweza kupata uambukizo kwenye macho kwa ajili tu ya usafi binafsi haujakaa vizuri. Tukumbuke hawa wanafunzi wanatoka majumbani, wameandaliwa na wazazi vizuri, lakini masaa mengi wanashinda shuleni. Ni kweli walimu wetu wanawatunza vizuri, wanaelekeza vizuri, lakini hawawezi kusimamia mtoto mmoja mmoja kwenye swala la usafi. Watoto watatumia vyoo, tunawaelekeza namna gani wasafishe, kwa sababu kule unaweza ukapata maambukizi. Mtoto jicho linaweza likawasha, mikono yake sio salama, anavyofikicha tunaweza tukapata uambukizi. Mtoto anakuja analalamika, anaona matongotongo. Lakini kwenye usafi binafsi pia tukiangalia sasa hivi mazingira yetu ya Mbeya ni vumbi sana, na shuleni hapa ambapo tupo mkiangalia hali ni ya vumbi sana. Kwa hiyo watoto wakishatoka uwanjani tunawasihi waende bombani, wanawe macho yao ile vumbi iweze kutoka. Kwa nini tunasema hivyo? Hatuwezi kufungia watoto madarasani wasicheze, wala hatuwezi kuwafungia watoto ndani wasicheze. Lazima wacheze ili waweze kupata afya, waweze kuwa active. Lakini mtoto akicheza pia hata ubongo wake unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunawaelekeza kwamba wanavyoenda kucheza wacheze, lakini wacheze kwa tahadhari. Lakini katika kucheza huko, kama saizi mazingira ni ya vumbi sana, wakimaliza kucheza kabla ya kuanza vipindi kwenda darasani, shule yetu tunafurahi na maji, waingie wanawe macho yao vizuri, wanawe uso wao waweze kuingia darasani. Lakini katika kuzungumza na hao watoto tumekuwa rafiki nao, wametueleza mambo ambayo wazazi hatuwatendei. Watoto wameuliza maswali kama unaumwa na unaogopa kumwambia mzazi, wafanyeje? Sasa hili swali ni very tricky. Kwa nini mtoto ashindwe kumwambia babake anaumwa? Kwa nini mtoto ashindwe kumwambia mamake anaumwa? Hii inaonyesha kwamba sisi wazazi hatuko karibu na watoto. Basi naomba nitoe rai kwa wazazi wote, tuwe tunakuwa karibu na hawa watoto. Tukiwa na karibu na watoto tutapata kujua ni nini kinaendelea. Wakati mwingine hospitali tunapata mtoto ameumia wiki mbili, lakini mzazi hajui kama mtoto alishaumia jicho.
Kwa hiyo unaweza kugundua namna gani kuna gap kati ya mtoto na mzazi. Wazazi wenzangu, tunaomba tujitahidi kuwa karibu na hawa watoto waweze kutueleza changamoto zao zinazopitia. Lakini sasa tumewasihi waweze, kama imeshindikana kule nyumbani, waweze kuzungumza na mzazi namba mbili. Mzazi namba mbili ni nani? Ni mwalimu ambaye ndo anakaa na huyu mtoto kwa masaa mengi pia kwa siku. Lakini mtoto akishaongea na mwalimu wake, lazima mzazi atapata taarifa kutoka kwa mwalimu. Kwa hiyo sasa nitoe rai kwa wazazi wawe karibu sana na watoto. Hebu tujenge tabia kwamba mzazi unavyorudi, mimi mama ninavyorudi, niwaulize wale watoto wangu siku imeendaje, wameishije shuleni, ni kitu gani kilikuwa kizuri shuleni kwa siku hiyo, au hata barabarani kwenye mabasi wanayotembea, au kwenye michezo ni kitu gani amefurahia sana, lakini ni nini kilikuwa changamoto, lazima ufahamu. Ukiweza kumweka mtoto karibu namna hiyo, atakueleza shida zake nyingi na utafahamu mtoto anapitia changamoto gani.